Haya, tunaanza patanisho. Yule ambaye ningependa tupatanishe anasema, jambo patanisho, mimi ni Brian. Nilikosana na mama yangu mzazi anaitwa Ann, ama mama Brian. Tulikosana mwaka wa 2017 na nikijaribu kumpigia simu anakata simu zangu. Shida ilitokea wakati ambapo nilikuwa nimeoa bibi yangu, na ilipotimia mambo ya shamba, mamangu mzazi hawakuwa wanapatana kabisa na bibi yangu. Namba ya mamangu akanipatia namba ya mamake pale, na ni mama mzazi kutoka 2017 hawajaongea. Kwa hivyo acha nisikie Brian anasemaje na tusikie vile mambo iko pale. Walikuwa wanakosania mambo ya shamba.
Mm. Mogonda.
Kwa hivyo naomba Brian, mahali popote ulipo, shika simu yetu ili tuendelee, tusikie kesi yako na tuone vile tunaishughulikia.
Sorry, the number you have dialed is not in service.
Sasa hey,
Nasikitika, nambari uliyopiga.
kama namba iko in service, hiyo inaweza kuwa ni network ama ni kweli namba iko kwa sababu si ametuma SMS na hiyo namba.
Naona ni network.
Haya, wacha nirudie tena haraka haraka,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu ikiwa umetuma SMS na hiyo namba alafu tena nasema iko out of service, labda ni network. Wacha nijaribu tena, ikishindikana basi mara moja naruka kwa ndio hiyo imeingia sasa. Ilikuwa ni network ama alikuwa amezima. Halo, hey Brian.
Hello? Yes.
Gidi hapa kutoka Radio Jambo, habari gani?
Salama sana.
Nimepata SMS yako kwamba ulikosana na mamako.
Ndivyo.
Naomba ongee kwa sauti, hebu tuambie nini ilitokea.
Okay, Bwana Gidi, nilikosana.
Kwa ufupi tu, isikuwe ni story ndefu.
Okay, nilikosana mamangu juu ya shamba na juu ya bibi ya msichana ambaye nilikuwa nimemuoa, walikosana. So kuja kuingilia kati kwa kuleta usalama, tukakosana mamangu mzazi. Pili, niliomba mama mzazi mahali penye ambapo naweza lima angalau pia mimi nisaidie na bibi yangu, kwa sababu hiyo wakati hakuwa naelewana na yeye, akaninyima. Wakati babu alikuja kuingilia ndani, wazee wa familia, kisha wakaamua ya kwamba nipewe shamba kiasi ambacho nafaa kupewa ili nijikimu na familia yangu. Hapo ndio mwisho tulikosana mamangu, hadi ukafika mahali ikakuwa kama misukuma mingine, tunashikashikia mamangu panga, nikamshikia fimbo, na baadaye mamangu mzazi akakuja akatoka kwa boma.
Ulimshikia panga
Hiyo jinsi.
mpaka mamako akatoka kwa boma.
Pia akatoka kwa boma.
Akaenda wapi?
Alienda saizi ako Nairobi.
Alienda kuishi Nairobi.
Ndivyo.
Kwa hivyo wewe alikuacha kwa hiyo boma.
Hata mimi Gidi pia nilijikuta tu nimetoka kwa boma, ikakuja tu ikakuwa boma tumesambaratika tu hivi, tukashinda kuelewa ni nini ilikuja katikati ya familia baada ya baba kutuacha.
Hiyo, okay. Baba yenyu alishaaga eh?
Ndivyo.
Okay. Na mko watoto
Tukakuwa na kitu kama misukumo.
ati?
Tukakuja kawa kitu kama misukumo iko, yani ikaanza kututenganisha sisi watoto, kila mtu anashika njia yake. Mama alitoka kwa boma, mimi mwenyewe hata ndio siishi kwa boma. Nikisema nirudi kwa boma, nifike kwa boma, nikikaa saa kidogo nimetoka tena.
Kwa hivyo hakuna mtu anakaa pale kwa boma.
Kwa boma kuko na ndugu yangu mmoja, lakini hata yeye naye kukaa tu ni hivyo hivyo tu.
Mko watoto wangapi?
Yeah. Tuko watoto watano, vijana wawili na wasichana watatu.
Watoto watano. Okay. Kwa hivyo mama alienda Nairobi anafanya nini?
Okay, alienda kutafanya tu kazi huko.
Kazi tu, vibarua vibarua.
Ndivyo.
Na hajarudi kwa boma tangu hiyo, tangu mkosane.
Hajarudi kwa boma. Nikimwambia arudi kwa boma, anasema mimi boma nilitoka sirudi tena. Haya. Sasa kidogo tena muda, dada yangu tena mkubwa alikuwa amepelekwa college, akatoka college pia akajikuta kwa Nairobi, anafanya vitu za kuuza kwa mavibanda. Ya, pia ukimwambia sitaki kuja nyumbani, anasema huko nyumbani sitaki. Ndugu yangu pia alitoka tu wakati mwingine akaenda akaishi nje mwaka ndiye akarudi. Pia mimi nikatoka nikaenda kupotea tu nje, nikisema yote nirudi nyumbani nijenge boma nikae situlii, ni visirani kila wakati. Yeah.
Kwa hivyo umesema ni ndugu yako ndiye amebaki kwa hiyo boma sasa.
Yeah, ako kwa sasa.
Okay, na mke wako?
Mke wangu naye tulikuja naye pia tukaachana namna hiyo hiyo tu, kutoka kwa nyumbani napigiwa simu ya kwamba mahali pamefungua kazi, bibi yake amepaki vitu, anaenda kukimbia huko, anakuja huko, anapanga tena bomoa nyumba, anapanga vitu pia, na akaenda tu hivyo. Ukimuuliza sababu, nakwambia hiyo boma yenu mimi roho yangu sijisikii nikikaa kama niko sawa.
Hii. Yaani ni kama sasa hii boma yenu ni kama iliingiwa na pepo fulani.
Bwana Ghost, tunaona kitu kama hiyo.
Mm.
Na nilikuwa nataka niombe mamangu mzazi msamaha
Mhm.
kwa sababu kulingana venye nimekaa mbali na hiyo boma na venye nimejitakaza nikajiuliza nini haswa kinaendelea kwa boma yetu.
Mm. Mhm.
Nikuje ifike mahali nifanyie mamangu mzazi hivi ambaye amebaki kama baba na mama.
Mm. Mm.
Bwana Ghost, nimetafuta bibi yangu akaenda hivyo hivyo mpaka hadi wa leo, hata saizi nimebaki tu hivyo.
Mhm. Mm. Okay. Na tangu mama aende umesema mjaongea.
Tumeongea naye mara kama tatu hivi,
Okay, na ukimuuliza anasema hiyo boma arudi tena.
anasema arudi tena. Kitendo nilichomfanyia hakumfurahisha.
Mm.
So wakati namwambia mama ni hivi na hivi, nimekubali, nimekuja kujipeleleza, nijiulize, nimepata jibu ya kwamba huenda ni hivi na hivi na hivi natumika, sio kupenda kwangu.
Mm. Na huyu ni mama mzazi.
Ndivyo.
We, okay, haya nimeona hapo una miaka 27 eh?
Ndivyo.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute mama, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ndivyo.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu, tutafute mama. Wa miaka 27 alikosana na mamake hata akambebea panga na fimbo pale, mama akatoka kwa boma. Na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amekosana na mke wake kuhusu mambo ya shamba, na anasema tangu baba yao afariki ni kama hii boma imeingiliwa na mapepo, hakuna mambo ambayo inaendelea pale, kila mtu ametoka, mama ametoka, yeye ametoka, yani ile boma ikaliki, ina visirani ya kila aina. Na hili swala tutakuwa tunazungumzia baadaye eh. Na ningependa kumpigia mamake tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, wacha nimpigie mama Brian.
Please enter your complete PIN number.
Anasema alihamia Nairobi eh? Kuambia visirani hutokea kwa boma kwanza, ikiwa labda kiongozi wa boma amefariki, mambo husambaratika, watu wanaanza kung'ang'ania shamba, mali eh?
Shida.
Shida hutokea pale nyingi sana. Mm. Halo,
Hello.
halo, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Gidi. Eh.
Sijui kama unasikianga Radio Jambo.
Eh, nasikianga.
Sasa kuna huyu kijana ametutumia SMS,
Eh.
anaitwa Brian, anasema ni kijana wako na anasema angependa kukuomba msamaha kwa sababu alikukosea sana.
Eh. Eh.
Unamjua?
Eh, namjua ni kijana wangu mkubwa.
Ni kijana wako mkubwa.
Eh. Hello.
Au ni akina nani wanapiga kelele? Waambie watulie.
Hello.
Waambie watulie. Wametulia.
Eh, nani kupila wege jambo wasi.
Haya, waambie watulie hata kama wanafurahi kwamba uko Radio Jambo, watulie.
Hello.
Haya, niko hapa we Brian.
Yes.
Eh.
Ongea na mama.
Hello.
Brian lagana mai. Hello.
Hello, Jackie, isupe mama simu.
Ah, huyo si mama yako?
Huyu ni sister yangu, bali mama yangu hapo hivi nasikia akiongea.
Oh, kwa hivyo huyo ni sister yako. Ah, hata nilikuwa nasikia huyo sauti na shangaa huyu.
Huyu ni mama gani?
Eh.
Ako na mama hapo.
Mama yuko hapo karibu eh?
Eh, namsikia.
Brian.
Eh.
Yes.
Brian.
Hello, Abi.
Hello. Brian.
Yes.
Brian.
Ambia mama aongee, aje mwambie pia mama simu, acha mama ache kupiga kelele.
We
Mwambie aongee kwa simu.
Kana mana umele.
huyu sister yako anaitwaje?
Ah, Gidi. Bwana Gidi.
Huyu sister yako eh.
Sister yangu anasema ati mamangu amelewa, ati hawezi akaongea kwa simu. Hao ni masista wangu wadogo.
Ati amelewa.
Ati amelewa ya.
Aongee na yeye basi. Hello.
Halo, ehe.
Ndio huyo aongee na yeye.
Haya, mpatie simu basi ongea na yeye.
Hello.
Halo.
Hello mama. Mam.
Karuna nisumbua.
Mama. Habari ya asubuhi.
Njema.
Pole mam, nimekuwa muda sana kama sijakusikia ukiongea kwa simu. Juzi nimekuwa nyumbani huko kwa huko. Sasa hivi nasikia uko nyumbani na watoto. Nafurahia sana mama. Mimi ningependa kuomba msamaha, ndio maana yake nimepitia kwa Gidi na Ghost ili wakaweze kutupatanisha tuendelee kuishi kama kitambo. Kuna vitu vingi tunapitia kwa boma sana ambazo challenges mama, ambazo tunakuja kuangalia si kawaida yetu.
Alafu no,
Vitu zingine tunafanya kusipo kujua sio kupenda kwetu. Hata wewe ulitoka tu kwa boma ukaenda kupigia simu kuja nyumbani unaambiwa nitaletwa kama nimekufa.
Brayo.
Mama.
Brian.
Yes ma'am.
Mimi ni mama yako. Nilikubeba miezi 9 na mwenye amepokea simu ni Karen.
Najua hivyo mama.
Niko na yeye.
Ndivyo.
Wewe ndio unafanya Karen akuwe Nairobi akihangaika hivi. Unasikia mtoto wangu?
Ndivyo mama.
Nilikubeba miezi 9, nilikuzaa 1992 mwezi wa 10. Umulile.
Ema.
Brayo.
Mama.
Nilikuzaa wewe ni mtoto wangu. Lakini Nairobi iko tu hapa.
Mama najua hivyo.
Sikiza vizuri. Unanisikia vizuri?
Nakusikia mama.
Niko na watoto vijana hapa wanani walinda. Halo.
Hello mama, nakusikia.
Brian wabone. Papa wote bacho waumia.
Mama, mama. Mama.
Abisa ina Jackie wako wapi? Na mimi niko wapi? Quarantine nifungia Nairobi. Unaona? Mpaka natusio venye niliua babako. Mimi niliua babako.
Mama.
Brian, ndekere tebula imwe.
Mama. Mama nikwambia. Mama.
Khekubole mwana wangosera lipango wambuna wasekesesa mulyango mpaka bibanzu mwidrisi. Unanisikia baba?
Ndivyo.
Brayo.
Yes ma'am.
Mama Agnes aliniambia, hata anti Namwea aliniambia ulifanyia mayungu.
Yeah.
Ati ulifanyia nini mayungu?
Mama, hiyo ilikuwa tu mambo ina plate huko juu na hiyo wakati ilikuwa kuzozana.
No, apology, I'm your mom. Can you say sorry to me 10 times? Na uende kwetu kwanza uombe msamaha ndio mimi nikusamee. Unajua kwetu nilizaliwa kutoka kwetu nilikuja nikuzae. Brayo, you've asked so many times apology, but the word but be you, nilikupeleka shule, ulisoma na nikakulea kama na Brian ulivaa nguo kutoka Amerika. Unasikianga?
Ndivyo mama.
Brian,
Mom. Mom.
manguo ulivaa kutoka wapi?
Please.
USA.
Mom, I know from US and all the rest of Kenya.
Sasa hiyo matusi yako inanifanya nahangaika Nairobi.
Please, mom. Mom. Mama. Hiyo kwa yote ambayo nimetenda naomba msamaha. Pia ukiangalia boma yetu jinsi inavyoenda sio mzuri.
No, Brian, I cannot forgive you without my brother.
But
Kila mtu kwetu alikasirika.
Okay. Haya, mama Brian.
Yaani nilikutendea
Mama Brian, mimi ni Gidi naongea na wewe. Mama Brian, unanisikia?
nakusikia.
Mama Brian, eh?
Hata Babra anasikia. Babra huyu ni Brian anaongea. Huyu ni Gidi. Hata wewe huyu ni Gidi si Brian. Gidi wacha aongee.
Okay, mimi ni Gidi kutoka Radio Jambo na nimesikia hii kesi yenyu na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mmepitia.
Mtoto nilizaa naweza nidunga panga. Mimi.
Ameshatueleza kilichotokea. Kwa hivyo Mama Brian, naomba nikate hii mawasiliano ili akupigie simu ili muweze kuendelea kuongea hata zaidi, eh?
Hiyo itakuwa sawa kwa sababu anataka akuombe msamaha vizuri.
Kama naye anaomba lakini akakataa Gidi.
Mhm. Mm.
I know what you are. I went to school.
Mm.
Huyo mtoto nilimzaa premature.
Mm. Mm.
I was premature.
Okay, naomba kupigie simu sasa hivi.
Kwani kunisikia nini Karen wewe? Unasikia dadake venye analalamika, anafanya dadake wanahangaika.
Mm. Okay.
I'm desperate in Kaloleni, Nairobi.
Mm. Bwana Brian,
Yes, Mr. Gidi.
wewe uko hapa Nairobi ama uko wapi?
Mimi niko nyumbani Mr.
Niko hapa niko
Gidi.
Ha?
Nairobi hapa Kaloleni.
Naongea na Brian. Brian uko Nairobi?
Ah, niko nyumbani Mr.
Hapana, kwa nyumbani.
Gidi.
Oh, wewe uko nyumbani eh? Naomba nikate hii mawasiliano ili upigie mama
Yes, Mr. Gidi.
na muongee zaidi eh?
Ayo Mr. Gidi, before ukate mawasiliano naomba kitu nikueleze kitu moja ama nikamueleze kitu moja akiwa mtandaoni.
Ni kwa sababu sasa hivi hali ambapo hapo sidhani kama anaweza endelea na mazungumzo.
Tambolera aliwe wenye kuira mayungu.
Mm?
Oho, inatakana ukate nani ndio kwanza ndio nikate mipanga.
Sikiza Mr. Gidi.
Unasikia? Kata mtali kwanza ukate mayungu ndio nikate mimi panga. Niliwaambia mtoto ananisumbua hawakusikia.
Brian.
Yes, Mr. Gidi.
Brian ulitaka kunikata panga, ulitaka kukata baba yangu. Brian anasikia kwa mtandao. Usinyamaze Karen. I went to
Okay. Sidhani kama ni vyema kuendelea na mazungumzo kwa sababu ya hali ya mamake. Mamake katika hali ambapo si anasema kwamba is not is in
A normal state.
normal state eh?
Yes.
Kwa sababu hata hapo awali nakumbuka huyo msichana wake akisema eti ni kama amelewa kitu kama hicho, ama labda ako kwa state fulani. Kwa hivyo hakuna haja kuendelea na hayo mazungumzo kwa sababu yale mambo ambayo anasema mengine si hata vyema kuzungumzia, na ndio maana nimeamua labda nikatize ili tuweze kuangalia njia nyingine ambapo Brian anaweza fuatilia na ongee naye. Sasa hivi sidhani kama anaweza make sense, ni kurusha tu maneno na kusema mambo mengine ambayo mengine si vyema kuyasema hapa hewani. Ndio maana nimeikatiza msikilizaji, lakini tutakuwa nazungumzia kesi baadaye, na pia nimeuliza Brian, tafadhali kama inawezekana pigia dadako simu ili muweze kuongea, na baadaye ikiwa mama atakuwa ameshatulia na labda amekuwa soba, basi mnaweza zungumzia mengi zaidi kwa sababu sasa hivi ni maneno tu anarusha pale, na huende ikawa labda huyu mama anapitia kile tunaweza sema labda depression. Inaweza kuwa ni depression anapitia, na ndio maana hata labda ameamua kutumia vileo na mambo kama hayo. Especially ukiangalia kwamba alipoteza mume wake na ako na mzigo ya watoto na mambo kama hayo. Kuna mambo mengi ambayo inachipuka pale ambayo labda tunaweza kuzungumzia. That lady ama that woman needs help, anahitaji usaidizi.
Kweli.
Kwa hivyo nitakuwa napatia na jambo nafasi baadaye kidogo ili tuweze kuzungumzia hiyo kesi. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.